Tuanze Jumatatu hadi siku ya leo tumejifunza kuhusu agano. We have seen the mystery of the covenant. We have seen the mystery of the covenant. We have seen the covenant of creation. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona types tatu za agano. Na sasa tunaendelea mahali tulifika. Covenant through sacrifice. Covenant through sacrifice. Agano kupitia dhabihu ama sadaka. Tukajifunza ya kwamba agano si makubaliano ya kawaida vile mtu unaongea na mwingine. Hili agano ambalo ni la kimungu linahitaji ushirika wa kiroho wenye masharti mazito. Ni ushirika wa kiroho wenye masharti. Agano la kiushetani pia lina masharti yake. Kwa hivyo kila agano, whether ni la kimungu ama la kiushetani ama la kifamilia ama ni agano imefanywa ya miungu, kila agano ina masharti. Jina la Bwana litukuzwe. Kila agano lina masharti yake. Na agano la kimungu ni kati ya Mungu na mwanadamu. Agano la kimungu ni kati ya Mungu na mwanadamu. Hilo ni agano la kimungu. Na tunapojifunza agano hili, tumeelewa ya kwamba tuliona vile Mungu alivyomaliza ulimwengu na gharika. Na kuna baada ya gharika tukamwona Nuhu akainua madhabahu na kutoa dhabihu zake mahali pale. Na tukaona Mungu anazungumzia moyo wake. Kuna mambo alikuwa anayanenea moyo wake. Na ukiangalia pia Zaburi, wakati Mungu alitaka kukutana na watu wake, akasema ya kwamba wakutanishe watakatifu wangu pamoja, watakatifu wangu waliofanya agano wakutanishe. Hiyo ni Zaburi 50 mstari wa 5. Akawa anasema wakutanishwe watakatifu wake waliofanya agano kupitia dhabihu, watakatifu wake. Ninaomba turudi pale kwa sababu kuna wale ili waweze tu kuelewa mahali tutakwama leo, tutaendelea kesho.
Zaburi 50 mstari mdogo na wa 5 inasema, "Jikusanyeni watu wangu waliowekwa wakfu, waliofanya agano nami kwa dhabihu." Bwana bariki andiko.
Nikusanyieni watu wangu waliowekwa nini? Wakfu, waliofanya agano na mimi kupitia nini? Dhabihu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo akusanyiwe watu wake. Hawa watu walishawekwa nini? Wakfu. Wakfu inamaanisha sio watu wa mtu mwingine, sio watu wa miungu nyingine, ni watu wa Mungu mwenyewe. That's why anasema waliowekwa wakfu. Tunaona ili mtoto aletwe mahali hapa ni wa mzazi wakati yuko naye. Unapomweka kwenye madhabahu na atiwe wakfu, basi wewe mzazi unabaki kumlea, lakini anabaki ni mtoto wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati huyo mtoto anafika apewe birth certificate, Inamaanisha ni mtoto wa nani? Aya, akifika awe miaka 18 anapewa kitambulisho. Ha? Ni wa? Na ukienda nchi ya nje jambo likufanyikie, utatambuliwa na nani? Utatambuliwa na nchi yako. Watasema ni Mkenya. Si ni kweli? Mburundi akipatikana jambo limpate, anasema raia wa wapi? Burundi. Anayeishi wapi? Kenya. Hivyo ndio inaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini unaitwa Mkenya? Ni kwa sababu you are Kenya by birth, alafu umepewa nini? Kitambulisho. Sasa inasema Republic of Kenya, inamaanisha wewe ni Mkenya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ukitiwa wakfu kwa Mungu, wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa nani? Wewe ni wa Mungu. Na ndio sababu wakati mwingine unaulizwa wewe ni Mkristo. Si ni kweli? Kwa nini unaulizwa wewe ni Mkristo? Kwa sababu unamwamini Kristo. Sasa unaulizwa wewe ni Mkristo, unamwamini Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Bwana akasema, mimi nikusanyie watu wangu waliotiwa wakfu, waliofanya agano na mimi kupitia dhabihu zao. Kitu ambacho kinafanya uhusiano wako na Mungu ukadumu ni agano na dhabihu unayoitoa. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu tukafika mahali tukasema Mungu huwatambua kuwa watakatifu wale walioingia katika agano naye kwa njia ya sadaka ama dhabihu. Mungu anawatambua. So long as umefanya agano na Mungu, so long as umejitia wakfu kwa Mungu, alafu mahali pale unaweka agano, na agano unapoliweka linapitia kwenye dhabihu zako. Ndio Mungu anasema walioweka agano kupitia dhabihu. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo ndipo tukasoma maana ya agano. Tukapata kwamba maana ya agano ya jambo la kwanza ni makubaliano ya kiungu yaliyoanzishwa na Mungu. Agano ya kiungu ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha agano hilo. Tukajifunza ya kwamba agano hufungwa kwa damu au sadaka. Bila damu, zile nyakati zilizokuwa na hata sasa tunaamini ya kwamba na tunajua kuna hali ya watu fulani wanapenda kuchukua damu za watu, si ni kweli? Ili upatane na wale watu lazima damu ifanye nini? Ihusike. Hauwezi enda hivyo, utafanya maagano yote, kila hatua unachukua, alafu ukifikia ya mwisho, kuna ile unapeana na kuna ile unakunywa. Utakunywa yao, alafu wewe upeane ya kwenyu. Once umekunywa hiyo, ni kumaanisha umekubaliana. Once unapeana yenyu, ni kumaanisha maagano yamekubalika. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio sababu ni vigumu sana kumtoa mtu kwa Illuminati ama devil worshipper. Ni ngumu, kwa sababu maagano wanayafanya yana masharti. Masharti ni makali. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio nilikuja kusikiza mmoja aliyetoka kule akasema ya kwamba ukienda kuna miaka unaruhusiwa uwe pale.
Once unapitisha hizo miaka, you are supposed to die. Unajua nyinyi kuna watu waliokoka sana hawawezi fanya research kufuatilia vitu. Tuseme kuna watu wa umri fulani wakiwa huko wanafanya kazi kabisa. That's what unasikianga wanasema hawachukuangi. Niliona wakati kuna yule alikuwa ananiuliza kuhusu hii mambo, na kwa sababu deliverance imekuwa ikifanyika, kuna siku alisema damu tamu sana, damu ile tamu kabisa ni gani? Ya tutoto tuchanga. Hiyo ni tamu, na hiyo ndio wanang'ang'anianga sana. And then ukiwa na hizo miaka uende ufike 25 years. That's unaona vijana wadogo ndio wameingia Illuminati. 25 years, akienda 30 years, wakifika 30 years usitake kujua kile kinaendeleanga, mnasikianga hayuko. Kimwili hayuko, lakini kiroho roho yake iko mahali inafanya kazi. Sasa ana graduate kutoka hapo anaingia kwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Na ile damu hawapendi ni ya watu kaa wewe ambao unakujanga kanisa na kuomba. Na sio kukuja tu, unaweza kuja, lakini kama umefanya maagano na Mungu, hata damu yako iteremshwe huko, inakuanga rejected. Inakubalika tu if you have not dedicated yourself, itachukuliwa haraka. Lakini if you are dedicated, hata wachukue, hata waibe, ikifika huko inakataliwa, wanasema hiyo hatuitaki. Hiyo ndio siri. Jina la Bwana litukuzwe. So maagano yao mengine ni lazima damu. Niliona juzi nilikuwa naonyesha msichanangu, kuna mtu nilionea hapa, hata labda pia wananiona. Kuna mchungaji mmoja akawa gari imepelekwa Prado, na niliona ziko pale Prado mbili, na mbele ya Prado kuna kondoo. So akawa anaeleza katika mtandao, akasema ukinunua gari na unataka upate gari nyingine, ama unataka gari hii isifanye ajali, ama gari hii ikusaidie kabisa, lazima umwage damu. Na akasema hii kondoo iko hapa, tunataka kumwaga damu sababu ya gari hii, na ni Prado. Tena mpaka kuna kifunguo anazungusha gari sio yake, lakini anazungusha vidole kwa na gari sio yake. Nikamwambia msichana, hebu angalia, sikiza vile kunaenda nako tu. Akasema lazima damu imwagwe. Mimi pastor, ununue Prado alafu uchukue kondoo. Sidhani kama ni Mungu alisema damu imwagwe. Sababu maandiko yanasema damu ya mwisho kumwagwa kama ni sadaka ya damu, ni Yesu ndiye alimaliza yote. Hapo ndio ilikuwa hiyo ndio dhabihu ya damu ya mwisho. Hata tunapoishi sasa, kondoo hakuna kitu inaweza kukusaidia. Na ndio sababu wakikuchinjia kondoo wakufunge kuja hapa, tukiita damu ya Yesu unachomolewa huko. Because it has power, is the final sacrifice ya damu, of which hakuna dhabihu nyingine ya damu itakayomwagwa kwa ajili ya agano ya kimungu. Yesu alisema yake ndio imemaliza. Manake kabla aje kondoo walichinjwa. Ndio imesema ya kwamba agano halikamiliki bila damu ama nini? Sadaka.
Na ndio sababu wakati ule mnyama angechinjwa, wanyama wangepelekwa hekaluni, damu ichotwe. Umefanya makosa, leta mnyama, damu inachukuliwa, wewe unaambiwa umetakasika. Kwa hivyo agano ni kufungwa kwa damu au sadaka. Yaani sadaka ni ile inafunga, damu ni ile inafunga. Watu wanaongea maneno alafu damu inaachiliwa. Inasema kwamba imeseal, imepiga muhuri ya mambo mmekubaliana. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine uelewe, agano hubeba wajibu na tena huleta baraka na pia huleta ghadhabu. Inaleta baraka, inaleta ghadhabu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna vitu ambavyo unapotaka Mungu aongee, ukaeka agano na uinue dhabihu zako. That's why wakati mwingine unahisi watu, unasikia wanasema wameenda kumfanyia mtu ibada. Usiwahi ona unafanyiwa ibada, hiyo ibada siyo ya kawaida. Jina la Bwana litukuzwe. Ufanyiwe tu ibada na dhabihu itolewe na agano ifanywe, hawezi pona, manake lazima itatimia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo agano inabeba hata mauti. Mtu akienda kwa mganga na aseme huyu sitaki amke, akufe, na atoe dhabihu zake kule, itatendeka na utakufa. Inaleta ghadhabu, inaleta kifo, tena inaleta uzima. So inalingana imefanywa wapi. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu katika Mwanzo 17:7 kuna kitu ambacho tulisoma katika kitabu hiki 17:7. Aha.
Nitasoma. Nitalithibitisha agano langu kama agano la milele kati yangu na wewe
Nitathibitisha agano langu kama agano la milele kati yangu na wewe
na wazao wako baada yako na vizazi vijavyo, niwe Mungu wako na Mungu wa wazao wako.
wako. Bwana anasema nitathibitisha. Jina la Bwana litukuzwe. Anaweka agano. Mimi ninathibitisha haya, nitakuwa Mungu wako, nitakuwa Mungu wa uzao wako, na nitakuwa Mungu wa kizazi chako hata milele. Hilo ni agano Mungu anamwekea mtumishi wake. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa agano. Unamuita Mungu wa agano, unamtumikia Mungu wa agano. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo agano manake Mungu anamzungumzia mtumishi wake. Anamwambia mtumishi wake Ibrahimu, mimi ni Mungu wako, nitakuwa Mungu wa kizazi chako, na pia chote kitakachokuja hata milele mimi nabaki kuwa Mungu. Hilo ndio na agano. Ni Mungu gani unamtumikia? Mungu wa agano, Mungu aliye hai wa agano. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaona katika Waibrania 9:18, tukaona agano la kwanza halikuwekwa wakfu pasipo damu. Kabla Yesu aje kulikuwa na maagano, na hakuna agano lingewekwa pasipokuwa na damu. Hakuna. Ndio inasema agano la kwanza. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Aha.
Waibrania 9 mstari mdogo ni wa 18 inasema, hii ndiyo sababu hata lile agano la kwanza halikuweza kutekelezwa pasipo damu.
Agano la kwanza alingetekelezwa pasipo nini? Lazima damu ingemwagika.
Nyakati zile ni damu ya wanyama ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kwa hivyo agano, hakuna agano ingetimia bila damu. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna agano lolote la kibibilia lililowekwa bila sadaka. Uelewe hivyo. Hakuna agano lolote la kibibilia ya kimungu, agano la kimungu ambalo ni la kibibilia lililowekwa bila sadaka. Nataka tuelewe nafasi ya sadaka. Nafasi ya sadaka katika agano. Ndio umefanya agano, lakini nafasi ya sadaka iko wapi? Sadaka inachezea wapi? Sadaka inapata nafasi wapi wakati unaweka agano? Jina la Bwana litukuzwe. Hebu tusome Mwanzo 8:20 hadi 22. Nuhu alitoa sadaka. Mungu akafanya agano la kutoharibu tena dunia kwa gharika.
Nitasoma. Kisha Noa akamjengea Bwana madhabahu, akachukua baadhi ya wale wanyama na ndege wote walio safi, akatoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana. Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya. 22. Kwa muda dunia idumupo, wakati wa kupanda na wa kuvuna, wakati wa baridi na wa joto, wakati wa kiangazi na wa masika, usiku na mchana, kamwe havitakoma.
Aha.
Bwana bariki andiko.
Havitakoma. Tunaona nafasi ya sadaka katika agano, ya kwamba wakati Mungu alikuwa amemaliza nchi, Noa akabaki. Alipomtolea Bwana sadaka zile na manukato yakamfikia, akasema kuanzia sasa, yeye alijizungumzia, kuanzia sasa sitaharibu, hata kama wanadamu ni wabaya, sitawaua kwa gharika tena. Hapo ndipo tunaelewa nafasi ya sadaka kwenye agano. Na nafasi hii inakuja kwa kujitoa kikamilifu. You give wholeheartedly. Noa alitoa, na hapo ndipo Bwana akaongea. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la pili, ukutii kwa gharama. Lazima ugharamike. Wakati unaweka agano, lazima gharama ipatikane. Covenant is not a covenant without paying the price. Lazima mtu agharamike. Noa akagharamika kuchukua wanyama wote aliopandisha kwenye chombo, akachukua one by one, akawa anaziweka kwenye madhabahu. Alipoiteketeza ndio Mungu akaongea. For God to speak in your life, you have to pay the price. Jina la Bwana litukuzwe. Ili Mungu anene, lazima gharama ulipe. Sio gharama ya pesa peke yake, hata ya kupatikana mahali pake pa maabudu. Unajua watu wengi wakisikia dhabihu, yeye anaona tu ni pesa peke yake. Tulisoma maandiko inasema kwanza, gharama ya kwanza, itoe mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Ndiyo dhabihu iliyo kamili. Gharama ya kwanza ni kujitoa wewe mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Kujitoa. Nimeona watu wengi Na hii imeletwa na wachungaji wa kora na wachungaji walafi. Wachungaji nini? Mikora na walafi. Na wangojea YouTube mcomment. Mikora hawana haja na kukuelekeza, lakini wana haja na pesa zako. Kuna mtu aliniuliza wakati tulikuwa kwenye runinga, akaniuliza, mbona wewe hausemi tuma sadaka kwa hii namba? One full year preaching tu, unahubiri na unaombea watu, wewe umetoka huko. Wale walikuwa wananisupport ni wale walikuwa wananunua hizo kanda peke yao. Ambia jirani, kama huko unanunua hizo kanda, wewe ndio uliangusha hiyo huduma. Kuna watu hata hizo kanda hawakuwahi nunua. Na sio kuangusha, ni kwa sababu mahali nilikuwa nilibadilisha. Na ndio sababu natengeneza nirudi. Ni mmoja amesema amen. Asante Bwana kubariki. Wakawa wanauliza, mbona uweki M-Pesa namba? Wewe utahubiriaje kwa television mwaka mzima na uambii watu nitumie? Mwaka mzima. Wale walisupport hiyo huduma ni wale walikuwa wananunua hizo kanda peke yao. The moment unanunua, kumbe una support kwa televisheni, wengine wanaanza kuhubiriwa. Why? God is not after money, God is after you. Mungu anakutaka wewe kwanza. Kabla uje kumtolea, wewe ujitoe kwanza. That's why unaona kuna kasumba. Mtu anasema nimeona hii tabia hata maeneo mengine. Mtu amekaa tu, kazi yake Jumapili siku ya fungu la 10 anatuma, lakini mlango wa kanisa akanyagi. God is not after your money, God is after you. Anakutaka wewe. Kama ni pesa ako nazo, lakini anataka ushirika wako na yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa kuna wale najuanga wako kazi, lakini nikikujua unakaa kwa nyumba na unatuma tithe, utarudishiwa. Nikikujua tu wewe umekaa, yani umelala tu na ni Sunday, ikifika hapa inafanywa return. Ukituma kwa pay bill tunarudisha. Unajua kuna watu wanajua tu wachungaji kile wanataka ni pesa. Ni nini? Huko kuja utaziona. Branson huyu ndo alikuwa anauliza pastor, kichwa chako ni mzuri. Huyu. Si uliona? Ukaona kichwa changu ni mbaya. Alikuwa anaanza, nikamwambia hizo mimi siku zangu. Hizo siku zangu. Pastor, ile siku utakuwa kwa kanisa lako, sio pesa zote, zingine utakuwa unachukua na unatupa hapo vumbi kali yange hapo tu. Watu usijaribu kupeana kwako kule. Usijaribu kufikisha. Hapa zimekuja ngapi? Nyingi. But what I know, Mungu anataka wewe kwanza. Mungu anataka roho yako. Ndio inasema jitoe kwanza kuwa dhabihu iliyo hai. Ukishajitoa sasa unaweza kutoa. Ukishajitoa na ukamilisha ibada, sasa unaweza toa. Manake bila wewe ibada haijakamilika. Ambia jirani, kama unatumanga sadaka na unapiga absent, ibada yako iko nusu. Manake nasema wewe ukifika ndio ibada yako ikamilike. Sina shida. Tuma tithe sawa. Tuma 50 bob M-Pesa sadaka. Lakini maandiko imeniambia wewe ukijitoa ndio ibada ikamilike. Yako wewe ukijileta ndio unakamilisha ibada. Ambia jirani leo umejielewa. Kumbe the more una miss church hata ufanye nini, ibada yako iko nusu. Imebaki hanging. Ambia jirani, si unajua huwezi penda hiyo.
Wale wako kazi ninajua. Wale wako kazi najua wako kazi. Hata naonanga anafuata mahubiri, anafuata kabisa mpaka anasema nimebarikiwa na Mungu amenionekania. Najuanga huyo alikuwa kwa ibada. Kuliko mwenye ako pale anakufanyia. Yaani umenunua bundle, umestream kila kitu na anakufanyia pale. Au siongeangi nao. Siongeangi na hao. Wewe ukijua unafanyanga tu hivyo. Hata afadhali sema amen. Afadhali sema amen. Nitajua huyo ameipokea. Na mimi ninaachilia neno kwako pia. Hakuna unaniwekea dole. Mpaka mwingine anakuambia. Sasa hivi unaniambia nini? Mimi nahubiri unaniambia hivi. Unanionea 18. Unanipima. Oh, unaniambia nakupima. Hapa niko na wapendwa vituko. Vituko. Jina la Bwana litukuzwe. Agano lazima ugharamike. Bila kugharamika, agano sio agano. Bila wewe kujipeana, basi hata kile unafanya, you are wasting your time. That's why anasema wewe jipeane kwanza. Kwa hivyo wewe ndio dhabihu ya kwanza. Unapotoa, hiyo ni ya pili inakufuata. Jina la Bwana litukuzwe. Nuhu alipoteketeza, andiko inasema hapo ndipo Mungu akajizungumzia mwenyewe. Mimi sijui malaika walikuwa wapi na Roho Mtakatifu. Yeye alijizungumzia akasema, hii hawa watu mimi nawajua tu. Akiwa mdogo kichwa ngumu, akiwa mdogo huyu, akiwa tu mdogo hivyo bado hata mawazo ni mbaya. Wewe unajua vinyuko tu hapa. Ukiwa tu mdogo vile ulianza kuiba sukari, umekomaa mpaka sasa, mpaka umequalify kuiba tithe. Ambia jirani hiyo, vile uliiba sukari ndio unaiba tithe. Nimesema ongelesha jirani, mwambie vile uliiba sukari ya mamako, umequalify mpaka ukaibia Mungu fungo la 10. Ndio Mungu akasema tangia udogo ujana wake hiyo tabia ako nayo mpaka amefika mtu mzima, wacha aendelee tu, lakini nimeweka agano afanye tu, sitamhangaisha, yeye aendelee kufanya hivyo. Ulianza na chenye najua kuiba sana ni chumvi, lakini sisi tuliiba chumvi. Wale wote tulifanya KCPE tukiwa Oshago tuliiba chumvi. Tuliiba na njia hii. Kitu ya kwanza, ugali jioni mnapigania ugali na kuku. Yaani mama anataka pe kuku ugali, wewe unataka ukule. Mimi sijui kama mlikaa hiyo lifestyle. Hakuna lifestyle nzuri kama hiyo. Yaani ugali nawekwa, mama anasema hiyo ni ya kuku kesho. Na wewe unapiga hesabu kabla niende shule. Unapita na hiyo. Mimi nakumbuka unachukua kachumvi, si bag umeweka hivi. Unakumbuka ile bag unatembeanga inachapa mali ya serikali. Unakumbuka ile bag inachapanga mali. Unajua ulikuwa unaweka vizuri kama inapita hivi. So ukiona unasikia taka taka, alafu unaweka set na kalamu na raba. Unasikia taka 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 taka. Hakuna utamu wa kwenda shule ukiwa hivyo. Ukasikia mwalimu kama akina Teacher Violet ako kwa gate. Can you run? Wewe unasikilianga huku pakala pakala, huyu ni pakala pakala, huyu ni pakala pakala.
Set Oxford. Set ya Oxford. Sasa ulikuwa unajua ukipatikana na ugali na chumvi, so unapiga hesabu, unaweka bag, unapitanga ukiokota kachumvi unaweka kwa mkono na ugali unashikania, so bag iko nyuma, kwa sababu pia ukikutana na mwingine atakuomba. So wewe unaanzia kwa gate na unafanya mark time umalize kabla ufike. Hiyo ndio hali peke yake nakumbuka tuliiba chumvi. Wewe uliiba nini? Mimi niliiba chumvi. Because chumvi ukiiba haijulikani haraka. Sukari utashikwa. 22, 21 imesema nini hapo? Wewe kama uliiba chumvi. Uliza jirani wako mdogo uliiba nini? Because hapa lazima kila mtu aliiba. Hapa kila mtu, kama hukuiba chumvi uliiba sukari. Kama hukuiba sukari uliiba kipande ya nyama kwa sukuma. Cause hiyo wakati walikuwa wanakaranga nyama alafu wanaweka ndani sukuma alafu inakorogwa. So kazi yako ni kupiga hesabu, sukuma songa, nyama kuja.
21 inasema,
Ambia jirani kama hukuiba hapa then wewe uliruka stage. Kama uko tu hapa na hukuiba hata mboga. Cause bado hata kuna wale wezi hatari bado mrenda ulikuwa unaiba. Na hakuna kitu inaweza kukuchoma vibaya kama mrenda. Wewe ushaichota mrenda moto weke kwa mdomo uone. Unajua nyinyi mnajifanyanga mnajua, hamjaiona. Hebu soma hapo wewe usikie.
21 inasema, Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza,
naye akasema moyoni mwake,
akasema ndani ya moyo,
kamwe sitalaani tena ardhi
kamwe sitalaani hiyo ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu.
kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa kila mwelekeo wa moyo wake ni mbaya
Mwelekeo wa moyo ni mbaya. Ambia jirani, mwelekeo ya moyo wako inakuelekezanga wapi? Tusi mtu inakuelekeza wapi? Fikiria mtu mabaya inakuelekeza wapi?
tangu ujana.
Tangu ujana.
Kamwe sitaangamiza tena viumbe hai.
Ambia jirani, hii ukora hukuanza sahi. Kama sahi. Hukuanza sahi. Hii tu ya hapa. Vile ulianza kuwa absent shuleni, ulipigwa mwalimu akachoka, hata kanisani umeleta hiyo. Vile ulianza tu, haujawahi acha mpaka wa leo. So hata hapa nikwambie, kuja ibada usichelewe. Vile ulianza ukiwa mdogo primary. Ambia jirani, character yako ya primary umeleta mpaka church. Kama mwalimu yuko mbele unatembea polepole, ukimwona tu kwa gate, ile speed unatoka nayo. Ndio sababu pia ukija hapa polepole hauna shida, ukiniona speed umetoka nayo. Character akasema tangu udogo. So hata wewe nikikuona ukiniona na utoke mbio, najuanga hata ndivyo ulisumbua mwalimu. No wonder mama yako angetema mate chini akikutuma kwa duka. Ukipata imekauka kiboko. Hiyo ilikuwa training ya hali ya juu. So wewe ni mbio mate isikauke. Ndio sababu hata wewe na bosi yako mpaka muangaliane tu. Character tangu ujana wako. Ambia jirani, ile maisha unaishi ni ile ya ujana wako. Hujawahi wacha. Hujawahi wacha mpaka wa leo. Mama, si ulianza hivyo? Ungetuma 1 bob haionekani. Sasa hata mzee wako akikutuma 10 bob haiko. Tangu udogo wako. Tangu udogo.
Hiyo character iko. Hata upewe ya sukuma lazima utakata. Jehova akasema ninajua tangia udogo roho yake inamuelekezanga huko, lazima chukua kidogo ujiweke. Ambia jirani ile maisha unaisha hii ni copyright ya ukiwa mdogo. Copyright ukiwa mdogo. That is your life. So Mungu alijua, akaeka agano, akajua huyu mtu hatawahi badilika. So kile iko, wacha niweke agano, aendelee na sarakasi zake, sitamuua tena, wacha akae hivyo. Kile kilifanya ni dhabihu Nuhu alitoa. Saizi ungekuwa ulikufa kitambo, lakini hiyo dhabihu. So usifikirie ulishinda Mungu hata kama wewe ni gaidi na unaingia church. Au kushinda Mungu, anajua wewe ni gaidi na anajua uko hapa. Anajua wewe ni sumbua na wewe uko hapa. So it is not new. Eh? Mi hata hapa nikihubiri ukiongea hapo, najuanga wewe ulipigwa shule juu ya noise making. Because hiyo character ni hiyo ulikuwa nayo kwa shule. So maandiko amesema aachangi. Ndio hapa mpaka uangaliane na mimi hivi. Nikikuangalia unakuwa serious. Nikiangalia huko naambia mwingine wewe. Ni hivyo ulikuwa unaangalia mwalimu, mwalimu akiangalia mwingine unaongelesha mwingine. Who is that? Character, mali moyo wako unakuelekeza. Jehova alijua tangu udogo kitu kitakusaidia ni agano peke yake. Yaani kuliko umalizwe, agano inakutetea. Dhabihu imewekwa, agano imewekwa. Kwa hivyo dhabihu inatetea. Kazi ya dhabihu ni kukutetea tu. Si ni kweli? Si unajua hata hapa tu shida. Kuna mtu kimwambia kae mbele hata kaa. Hivyo hivyo hata shule alikuwa anatafuta desk ya nyuma. No, wewe kwa class kelele mingi inatokeanga wapi? Kanisani kelele mingi inatokeanga wapi? Si unaona maandiko inaeleza tu. Yaani Mungu alizungumzia vitu amejua vitakuweko hata kwa ibada zake. Hizo vitu ziko. Kama hizo sio Bible hiyo. Hakuna siku mwenye amekaa hapa mbele atapiga kelele. Hata sasa hivi nahubiri tunakazana hivi. Kuna wale tu wako nyuma bado wanaongea. Sababu ni nature, roho yako ilikuelekeza huko, hautawahi nyamaza. Wale wamekaa nyuma ulijulikana. Maandiko ilisema utakuwa hivyo. Ilisema utakuwa hivyo. Na utawahi acha. Kuomba ni mzuri lakini kelele. That's why hata hapa niko strict. Kuna watu najua wakifuatana tu watatu, tabu imeingia. Mpaka ni split. Na ndivyo mwalimu alikuwa anawaangalianga. Mkikaa watatu ni noise making, anawa split. Vyenye mwalimu alifanya ndio hata mimi nafanya huko. Sasa tofauti wewe ni mtu mzima na akili zako. Ambia jirani sasa hiyo life yako ungali nayo. Eh? Unaona hata Pastor Benard tulikuwa tunapigana kwa sababu yeye alizoea angeenda shuleni mpaka apigwe na mwalimu ndio ataki nishati ya shule. Ndio mliona hata hapa lazima nipige. Kwa hivyo kuna character zingine ulishinda mwalimu, ulishinda kwanza mama nyumbani. Mama akajaribu akupeane kwa mwalimu. Mwalimu ang'ang'ane na wewe, umemshinda. Ukamaliza, chief amejaribu na mzee wa mtaa.
Bado ni shida tu. Serikali imejaribu, bado ni tabu. Final person is Pastor Kibira. So hapa na deal na wale sugu. Hapa na deal na sugu. Wakati Mungu anasema, akajiambia hata nifanye nini, bado tu nisumbua. So hata wewe ukiwa hapo ukinisumbua wewe, Mungu anajua uliletwa tu sumbuange. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema hivi, sitamaliza watu. Uzuri wa agano, wakati umeinua dhabihu, Mungu arukangi hiyo. Manake Nuhu alitoa, ndio ameua, na anajua hawa wanakuja tena ni kichwa ngumu. Lakini sababu ya dhabihu anasema sababu imeinukia vizuri. Wacha waendelee tu, hata kama ni kichwa ngumu. Waendelee tu. That means dhabihu inafanya kazi kubwa kwa maisha ya mwanadamu. Imekusustain mpaka mahali umefika sasa. Bila hiyo ungekuwa ushaangamia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kuna vitu vingine tunapovifanya tunaona ya kwamba agano, faida ya agano kupitia dhabihu inasimamisha vitu vingi sana. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu Bwana akawa anafundisha na tukaelewa neno moja, Mungu hataki tulicho nacho tu, anatutaka sisi wenyewe. Mungu hataki kile uko nacho peke yake. Ndio uko nacho, anahitaji umtolee, lakini kitu cha kwanza anakutaka wewe kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Na kile ninajifunza wakati Mungu alisema nitafutieni waaminifu wangu na waliofanya agano na mimi kupitia dhabihu zao. Tunajifunza neno moja. Yeye akasema enda unikusanyie hao watu. Enda kusanya watu waliofanya agano na mimi, watu ambao waliifanya kupitia dhabihu. Nitafutie hao watu. Uliza jirani, Mungu akitafuta watu wa agano na dhabihu huko. Tuseme Mungu amenituma sasa, ameniambia Kibira, nitafutie watu wamefanya agano na mimi hapa na dhabihu zao, au ndio nataka unitafutie. Wewe unaona unaweza patikana, lakini church unakuja kuimba unaimba, kuomba unaomba, lakini ushawaifanya agano na Mungu wako, yani ufanye agano na yeye. Wakati anaanza kutafuta watu, uwe kati ya wale yeye anataka. Unajua kuna watu Mungu akitafuta hapa saa hizi utaenda misi. Akitafuta watu waliofanya agano na waliifanya kupitia dhabihu ama sadaka. Hata Nissan ya 14 sita sijui kaitaja. Nissan ya 14 sita. Unajua unaweza kuwa kanisani lakini hujafanya agano na Mungu. Unajua unaweza ishi miaka yote Mkristo. Unajua unaweza batizwa lakini haujawahi fanya agano na Mungu. Haujawahi fanya. Na Wakristo wengi hawajawahi fanya agano na Mungu kupitia matoleo yao. Hakuna. Ni kuimba, kuomba na kuenda nini? Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wa kumcha peke yake, watu wanaomheshimu. Mungu anatafuta watu wenye agano. Sijui kama wewe ni mtu wa agano. Mzee jirani, wewe ni wa agano ama wewe ni potelea mbali? Kuna mtu uko tu uko, lakini wewe hakuna hata ujulikani. Wakianza kuangalia watu wa agano, yani kumbe mtu Mungu anajua kuna mtu wake ambaye ni wa agano na kuna mtu ambaye sio wa agano.
Hata ukitembea najua huyu ni wa agano, huyu sio wa agano. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unaona unafikiriaje kama nyanya yako alikuwa mchawi alafu akakupatia wewe? Hata uende wapi anasemanga ni wapi? Huyo ni nani? Ni wangu. Kwa nini? Aliyeka agano. Hakuna mahali unaenda. Kwambia kuna katoto tu akivalishwa nguo analia siku yote. Akitolewa nguo amefurahi, anakimbia compound mzima. Eh? Unajua kuna mtoto unaambiwa pasi. Huyu mtoto sijui ni nini mbaya kwa mwili yake. Nimemleta umuombe. Mtoto akiona tu nguo ameanza kulia. Na ukitaka abaki na amani hata ufanye kazi zote, mtoe nguo. Hautawahi sikia akilia. Atakimbia mpaka mahali amechokea ndio analala. The whole day mtoto anakaa bila nguo. Is it normal? Sasa kero hata mziko. Kasema mama, kwani kuna tatizo? Kasema sijui. Lakini ikifika masaa atakimbia mpaka mahali, akikimbia choke kando na mti, analalia hapo. Tena akiamuka apate umemfunika, amerusha. Sio mtoto wangu wanoni pastor. Deliverance zingine ziko bwana mpaka unaanza kucheka. Na venye mimi napenda kukuchekelea. Usiwahi fanya kisanga kama niko hapo, mimi nitakucheka mpaka ulie. That's why mimi hata ukija huko unalia. Na kuangalianga hivi nikijua ni kitu Mungu anaweza fanya na kucheka kwanza. Alafu nikisha cheka nakwambia na upone. Kwa sababu unajua kazi nyingine bila kucheka utakufa haraka. So niliposema katika jina la Yesu, kinachozuia mtoto huyu, nikaona mama chini pi. Ni mimi. Wacha na mimi usiike. Ni mimi. Ni mimi. Huyo ni mimi. Huyo ndo anafanya kazi yangu. Namfundisha akiwa mdogo aanze kuijua mapema. Kumbe kukaa alikuwa anaitirana. Na mtoto aliitwa jina ya kukaa. So mtoto anafanya mazoezi. So kukaa anafanyisha mtoto mazoezi. Eh? Sema huyo ndio mjukuu wangu na huyo ndio mpaka tarithi. Nishaweka. Nishaweka ndani. Ni mazoezi, hawezi kaa na nguo. So achana na kazi yangu. Mimi naingilianga yako. Mama amechapa mpaka amechoka. Kumbe ni kukaa. Mtoto anafanya mazoezi. Acha msukule. Mbio, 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 mbio. Mama amepiga mpaka amechoka. Agano. Unajua hata wewe babu yako anaweza kukufanyia agano. Utakuwa kumbe agano lishafanywa na huwezi toka ndani. Kama ya huyo haikutoka. Nijaribu akasema yakana ganja, aka ni kangu. Aka ndo kamjukuu kangu kakubwa. First born kakijana. Na unaona nazeeka, unaharibu kazi yangu niende wapi? Sio mbia jirani, hata unaweza kaa kumbe ni agano lifanyiwa. Mapepo ya kwenyu ikitembea inasema wapi huyo mtu wa agano yetu? Wapi huyo mtu tulisema watu wa kwetu hawafanyi kazi? Wapi huyo mtu wa agano? Unaenda siku mbili tatu kazi unafutwa. Unaenda mbili tatu unafanya vizuri, unafurahia, unaendelea, kesho unaambiwa usiingie. Alafu nakuja naambia pastor, mimi sijui. Jana tuliongea tukacheka. Kumbe huko alisema hiyo boma watu wafanye nini?
That's why jipeane wewe. Jipeane kwanza. Jipeane kuwa dhabihu. Alafu Jehova atatenda yaliyo yake. Jina la Bwana litukuzwe. Sio kila aliye kanisani anaishi kwenye agano. Uelewe kitu moja. Sio wote tunaingia kanisani tunaishi nini? Agano. Kuna mtu anakuja kanisani lakini haishi kwa ajili ya agano. Haishi. Sio wote wasemao Bwana Bwana, sio wote wataingia, sio wote. Kwa nini mtu ako kanisani na anarusha vihoho? Huyo ni wa maagano gani? Eh? Na ni kiongozi na anarusha vihoho. Mimi mahali nilikuwa na matuo alikuwa anarusha vizuri. Karibu aniulie mili. Siku moja akakuja tumechemsha kideri, maharagwe. Sasa tuko na yetu, tuko hapo tunakula. Akaingia. Na unajua watu wanaongeanga sana mingi. Mbe muno. Wabeza no mwana no. Reka kusari. Anarusha na ananiambia tuombe. Akaomba. Kamaliza. Sisi na marago yetu. Nasema nilikuwa napitia tu niwasalimie. Sisi tukajua mama tu ametutembelea. Wacha kaondoka. Naona Milika anafanya. Tunajuanga ukikaa na mtu anapenda kudunga watu mashindano. Kasikia mbio. Tukimbishwe hospitali. Namna hizi hospitali, tukimbishwe hospitali, hizi hospitali. Unajua madaktari kukaa na wachungaji ni shida. Kwa sababu zingine unajua tu ni pepo lakini anakuambia ni shida. Shika kaka, nikashika nikaingia bedroom nikasema na kuanzia sasa. Unajua mama mwenye amebeba mtoto anaona sasa huyu anaisha. Wewe ni akili unatumia hii kwa matibabu inaitwa convulsion. Sijui ni convulsion sijui. Na kwa sababu nikajua mimi ndio baba ya mtoto, tukawindania kanisani. Na nilikuwa kiongozi wa kijana. Tuli make sure tumekimbishana. Kile nilifanya ni kutafuta Mungu. Yeye akateremka mahali alitoka na akazikwa. Mtoto wa agano ni wa agano. Kama Mungu umefanya agano na Mungu, wewe ni wa Mungu. Hata warushe mishale, wanarusha tu, wewe unapita. Wanaachilia, wewe unapita. Wanakutega, wewe unapita. Sababu wewe ni wa agano. Hata walale usiku wakikulaani, wewe ni wa agano. Jehova anauliza, wapi mtu wangu wa agano? Anauliza, anakujua, manake wewe ni wa agano. Hata uende kwenye kijiji, anajua mtu wangu wa agano ameingia kwenye kijiji. Huyo mtu ninamjua, huyo jamii yake ninaijua. Jina la Bwana litukuzwe. Akamwambia, wewe Abrahamu, hata uzao wako nitaulinda mahali watakuwa. Kuna agano ukiweka, umeweka ulinzi wa watoto wako. Hata kama hautakuwa, Mungu atalinda watoto wako. Hata hatari ikitokea, Mungu anajua. Mzazi wake ni mtu wa agano, watoto ni wa agano. Penda kuweka agano lako na Mungu. Jitie wakfu kwa Mungu.
Jina la Bwana litukuzwe. Akasema watu wangu wako wapi? Mungu anatafuta watu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anataka watu wake wa agano. Sijui kama wewe umeweka agano na Mungu. Manake agano hili, akamwambia Abrahamu, uzao wako. Abrahamu ako 99 years, hana mtoto, na anamwambia nitaubariki, hata nchi hii nitawapatia, na hana. Abrahamu akainua dhabihu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna agano unaweza fanya na uinue dhabihu, yani agano lako lipitie kwa dhabihu kama hauna kitu sasa, but at the end of the year kuna kitu Mungu anaenda anafanya. Kuna siri ya agano kupitia dhabihu. Kuna siri. Kuna vitu vingine hatutapigana navyo kwa nguvu zetu, lakini agano tunalolifanya na dhabihu tunayoinua, Mungu atapigana nayo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo sio kila anayeingia kanisani yeye ni mtu wa agano, yeye sio mwenye agano. Na ninaomba Mungu atusaidie tuwe watu wa agano. Mungu akutambue kwa ajili ya agano lako. Kumbe Mungu anatambua mtu wa agano. Mungu anatambua mtu ambaye ameweka agano na akatoa dhabihu zake. Kila mara anatumanisha. Alitumanisha, nenda nisanyie watu wangu, watu waliofanya agano kwa jina langu, hao watu niletee, nataka kudhibitisha mbele zao. Jina la Bwana litukuzwe. Natamani Mungu ajidhibitishe mbele zako. Wale wanaong'ang'ana na wewe, wacha Mungu akukaribie. Wacha Mungu asimame na wewe. Mungu anajua wewe uko. Hata wakizunguka, Mungu anajua wewe uko. Ukaelewa wewe ni mtu wa agano, hakuna kitu kitakushtua. Wewe utatembea ukijua wewe ni wa agano. Utafanya vitu zako ukijua wewe ni agano. Watu wanatoroka, wewe unapita. Unajua kuna mtu hawezi pita barabara fulani sababu kuna mchawi. Yeah? Kuna mtu huwezi salimia sababu ukimsalimia mkono inaenda. Lakini watu wa agano unakuwa monitored na Mungu mwenyewe. Mahali unapita najua mtu wangu ako pale. Mahali umelala najua mtu wangu ako pale. Huyo ni wa agano. Kwa hivyo Mungu hawezi sahau mtu aliyefanya agano kupitia dhabihu zake. Natamani mwaka huu Mungu akuneemeshe ukamwekea agano. Weka agano kwa kile unakitaka. Mwaka huu kama kuna jambo unatamani Jehova akusaidie, weke agano. Unaweza kuwa hauna, lakini Mungu ataifanya. Inaweza kuwa sio sasa, lakini ataifanya kesho. Jina la Bwana litukuzwe. Jana nilikuwa nawazungumzia vituko. Kumbe agano, wacha nikusaidie, mwenye kuweka agano anaweza kufa, lakini agano litabaki kufuatilia. Naweza weka agano na niondoke, vitukuu, agano hiyo itawalinda hiyo miaka, hata kama sitakuweko. Wacha nikusaidie, mjenga madhabahu hata akiondoka, hayo madhabahu yangali. Mweka agano, hata akiondoka, agano lingali linasimama, halitaacha. Wapendwa, kuna vitu kwa maisha yako ukitaka ufaulu, jifunze kuweka agano, kuomba na kuweka agano na kuinua dhabihu zako. Jifunze tu. Namwona Abrahamu wakati alipatiwa Isaka, Bwana akamwambia mimi ninataka huyu. Akaenda akainua madhabahu, akakamata Isaka kuweka pale. Alikuwa hana sacrifice nyingine, lakini Mungu alipoona aliongea kwa ajili ya hiyo dhabihu. Kuna sauti zingine tumezifunga kwa sababu hatujafanya agano na Mungu. Kuna vitu Mungu anataka aongee, lakini haezi, anangojea mpaka wakati utaweka agano na kuinua dhabihu zako. Kuna vitu Mungu anaweza taka kufanya kazini. Unajua wengi wetu hata kazini tumepata kazi, tumezipata, tunazifanya, lakini hatujawahi weka agano kwa ajili ya hiyo kazi. That's why kuna vita vingine Hautavitoboa. Unajua unaweza weka agano kwa ajili ya kazi yako. Unaweza weka agano kwa ajili ya mipango zako. Unaweza weka agano kwa ajili ya maono yako. Hata kama hayako, so long as umeweka agano na Mungu wako, atakusaidia, itatimia. So sijui tunaishi ulimwengu upi. Ndio tutaomba, ndio tutaingia kanisani, lakini swali ni usaihusisha Mungu kwa kile unakifanya. Usaiweka agano kwa sababu ya watoto wako. Uweke tu agano. Wewe ni mzazi, unaweka agano sababu ya watoto. Haujui ukiondoka kitakachoendelea, lakini unaambia Bwana, ninaweka agano. Jehova, agano ninaliweka kwa ajili ya watoto na watoto wa watoto wangu watakapokuwa. Jehova, ninakuamini. Hata ukiondoka kuna security ya kutosha. Unajua wengine wetu sijui kama wazazi wetu walituwekea agano, lakini sana sana tuko na last born area. Last born wako wapi? Hii kanisa inanga last born. Ni wawili tu, watatu. Ni wasichana. Sana sana vijana ndio wanaekewanga hiyo. Nasikianga nakwambia unapenda kukaa yako sana. Kwanza kama kuna mtoto anaishingi na shosho yake na babu, zile agano hawa watu wanaweka. Huyo mtoto aliishi na shosho, hawezi enda mbali na hiyo boma. Agano inawekwanga, wewe ndio utangoja mji. Wengine wakienda, wewe ndio utangojanga kaburi. So agano imewekwa ya kungoja kaburi. Hata abarikiwe awe na mali, atakatalia kaburi ya babu yake. Kaburi anailinda. Hata aende wapi, lazima arudi tu. Fadhali sisi wale wa katikati, I don't care. Wewe kama ni third born, fourth born, wewe enda barabara zako. Hata ukirudi hapo unaulizwa umekuja. Sababu you don't belong to that. Wewe sio wa hiyo kaburi. Mjukuu ndiye either last born ama sana sana ni first born. Hapana, first born wanaonanga fire. Kama ni watu wanatesekanga ni first born. Kama ni wewe angalia kwa nani alipigwa sana? First born wanaundwa kuundwa, sababu hao ndio wanatengeneza njia. Hao ndio fighters wa familia, fighters wa familia mpaka wakuwe hardened, wakuwe ngumu. Because unasikianga baba na mama akiondoka, first born ndio mzazi. So unatengenezwa mapema. Ndio unaona hata kale umelea kana kuchezea na kajue ni mama yake. So first born mko hapa, hata kama mlikuwa hardened, mlisaidiwa kwa sababu nyinyi ndio wazazi wanakuja. Incoming parents. Lakini last born hawatakangi kwenda mbali, kuzungukia hapa. Kile kukua nakula. Utapata hata mtoto ni mwanaume mzima lakini anasema sitoki mahali kukua hapo. Tabu. Kwa nasemanga usaena. Msakulu wanje. Msakulu wanje. Hata wewe mzazi wako muite kuja, anakuambia mimi niko sawa. Autumishi, mimi niko sawa. Sikuji. Agano iliwekwa bwana, haezi achilia. Sasa kama uko hapa na katoto kana shosho, wewe uliuma kuku. Ndio vizuri saa zingine pia kufako tu na yeye. Wewe unajua uko kama amefundishwa kuosha nyoka. Wewe unajua amefundishwa kuchemshia nyoka uji. Sasa hapo tunaanza kukosana.
Naona mnaanza kuniangalia vibaya, lakini agano lazima nitaipata. Hiyo by tarehe 1 agano inakuja. Wewe acha nini na kiti, ni maendeleo. What is your problem? Mind your own business. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anawaita watu wa agano. Anataka watu wa nini? Swali ni moja, wewe ni mtu wa agano? Jiulize hiyo swali, wewe ni mtu wa agano? Wakienda wakutumbukiza kwa madhabahu mengine ikumalize, agano lako litakutoa huko. Huyo Mungu wako uliyefanya na agano atasema huyu sio mtu wa kuharibiwa. Atasema Mungu anataka mtu wa agano. Offer yourself to God as a living sacrifice. Make a covenant with your God. Unajua kuna kazi yako unaweza ifanyia covenant. Kazi tu. Uchukue kazi uifanyie agano. Yule atakuja kupigana nayo. Na unajua watu wengi kazi zetu hata tunapigwa kwa sababu tukipata kazi tu hakuna kitu kingine tunaona. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi naongelesha mtu wa agano. Mimi nataka mwaka huu utembee ukiwa mtu wa agano. Fanya vitu zako ukiwa mtu wa agano. Ukifanya ijulikane ni mtu wa agano anafanya kile kitu. Ni mtu wa agano ameingia katika mji huu. Ingia mtu wa agano. Utaona venye watu wanabadilika huko. Mtu wa agano. Nataka mtu wa agano. Mungu akasema mimi nataka mtu aliyefanya agano na mimi. Sijui kama wewe umefanya agano na Mungu. Sijui kama unaishi tu ama umefanya agano na yeye. Wakati unaguswa hivi, mbingu zinaongea haraka sababu wewe ni mtu wa agano. Vile mzazi anaweza shika mtoto na aseme huyu ndiye atakayekuwa kwa hii boma, hakuna mwingine atakuwa hapa. Agano linafanywa hivyo hivyo. Wacha Mungu akushike sababu wewe umefanya agano na yeye. Mahusiano yako na Mungu yawe mazito. Jina la Bwana litukuzwe. Ningependa kusema hivi, sadaka humvuta Mungu kuthibitisha uaminifu wa agano. Kazi ya sadaka inamvuta Mungu kuthibitisha. Sadaka humvuta Mungu na kuthibitisha uaminifu wa agano. Agano kupitia sadaka. Tunamuona Abeli alipoitoa. Ukisoma Mwanzo 4:4 inasema nini?
Nitasoma kuhusu Bwana.
Aha.
Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
Aha. Aha. Aha.
Bwana akakubali Abeli pamoja na sadaka yake.
Aha.
Bwana bariki andiko.
Alikubali Abeli pamoja na nini? Sadaka. So masharti ya sadaka hawezi peleka ovyo ovyo. Na ikabidi Bwana akubali. Wakati Abeli alitoa sadaka zake, Kaini akatoa sadaka zake, na Kaini akamuua Abeli. Alipomuua Kaini akajua hakuna mtu atajua nimeua ndugu yangu, lakini Bwana akasema damu ya ndugu yako inalia. Every time you raise a sacrifice, it will speak on your behalf. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaona Musa alifunga agano kwa damu katika mlima Sinai. Hiyo ndio wakati alifunga agano akitumia damu.
Twende kwa haraka. Kutoka 24:6. Genesis 24:6. Najaribu tukupita haraka uone vile nilizungumzia mambo ya damu pamoja na sadaka ndio tu uanze kuelewa. Aha. Kutoka 24:6 hadi 8. Please, hakuna mtu amepata? Yes, Kutoka 24:6 hadi 8. Anapofungua hapo, mwingine afungue Samuel wa pili 24:24.
Nasema Mose akachukua nusu ya damu
Aha. Mose akachukua nusu ya damu
ya wale wanyama na kuiweka kwenye mabakuli na nusu nyingine akainyunyiza juu ya madhabahu.
Aha.
Kisha akachukua kile kitabu cha agano
Akachukua kitabu cha agano na kusomea watu, nao wakajibu.
na kusomea watu, nao wakajibu, tutafanya kila kitu alichosema Bwana, nasi tutatii.
Aha.
Bwana bariki andiko.
Ikabidi wakati ilifika damu inyunyuziwe madhabahu, ingine iwekwe pale na agano lisomwe. Kwa hivyo agano haiwezi timia bila damu ama bila sadaka. Jina la Bwana litukuzwe. Aha.
Samueli wa pili 24:24 inasema, lakini mfalme akamwambia Haruna,
Aha. Mfalme akamwambia Haruni,
la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa nisizogharamia.
aha, aha, aha.
Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupura na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, alitaka kupewa bure, akasema mimi hutanipa uwanja wa kujenga madhabahu bure, sitakubali kuchukua kitu ambacho sijagharamikia. Kuna vitu vingine lazima utagharamika. Manake Mungu alimwambia nenda nunua kiwanja, inua madhabahu yangu, nataka kusema na watu wangu. Na alipoenda akataka kupewa bure, akasema vitu hivi nitagharamika, hutanipa bure, na sitaki kumtolea Bwana wangu dhabihu isiyo ni gharimu. Unajua wakati mwingine vita vya kumtolea Mungu hapo ndio vinakuwa. Wewe unaona ungepewa bure, si ungekimbia? Eh? Hapa bado kuna watu wa kupewa bure. Oh, ni jina la Bwana litukuzwe. Mungu anapendezwa na sadaka za gharama. Hiyo ni kitu uelewe. Mungu anapendezwa sadaka za gharama, wakati unatoa na unagharamika. That's why, wacha nikusaidie. Hata ukiona mission inakuwa inaandaliwa, watu ambao wana sacrifice, kazi ya Mungu inataka sacrifice. You pay the price. Haikuji kwa urahisi, lazima ulipe gharama. Na Mungu hufurahia mtu ambaye anamtolea kwa kulipa gharama. Jina la Bwana litukuzwe. Agano kupitia sadaka katika Agano Jipya. Sasa nataka tufike pale ndio uelewe. Agano kupitia sadaka katika Agano Jipya. Luka 22:20. Matthew, Mark, Luke, John. Matthew, Mark, Luke, John, Acts.
Luka Mtakatifu 22:20 inasema,
22:20.
Inasema kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Bwana abariki andiko.
Very simple. Kulikuweko na agano, damu ilimwagika, Yesu akaja akasema hiki kikombe ndio agano yangu jipya. Jina la Bwana litukuzwe. Wokovu wetu ni faida ya agano ilinunuliwa kwa sadaka. Wewe umepatikana kwa sababu ya damu iliyomwagika. Kama sio hiyo damu ya Kalvari, wewe haungelikuwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kama sio damu kutiririka, no wonder tunaimba kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako, kama sio aje anamu yangu, oh, kama sio, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako, so wokovu. Yeah. The salvation we are enjoying today, it is because of the covenant that Jesus laid on the cross. Akasema damu hii ni agano langu. Bila damu hatungekuwa na wokovu. Bila damu hatungepona. Bila damu hatungekombolewa. Let us use the covenant that Jesus gave us. Asema kwa kupigwa kwangu mumeshapona. It is the covenant he laid on the cross. Alisema kwa laana hizi zote nimeiondoa. It is because of the covenant. Jina la Bwana litukuzwe. Ingawa Yesu alitoa sadaka ya wokovu, waamini bado wanaitwa kuishi maisha ya sadaka. Sadaka zao ni pamoja ya utii. Lazima tuwe watu wa kutii, hiyo ni sadaka tunaongeza. Lazima tuwe watu wa utakatifu, hiyo ni sadaka tunaongeza. Lazima tuwe watu wa kutoa, hiyo ni sadaka. Lazima tuwe watu wa huduma, hiyo ni sadaka. Kuongezea na kile Yesu alitoa, tunahitaji kuwa watu wa kutii. Kutii ni sadaka nyingine. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mambo manne faida ya sadaka. Napomaliza, faida za agano kupitia sadaka. Very fast, unaweza andika kama utakuwa na kitabu cha kuandika kwa haraka. Faida za agano kupitia sadaka. Zaburi 91, ulinzi wa Mungu. Unapata ulinzi wa Mungu, hiyo ni faida. Faida ya pili ni Mwanzo 17:7, baraka za vizazi. Unapoweka agano kupitia sadaka, faida yake utapata baraka ya vizazi. Hata wewe, watoto wako na uzao wako watashikana na hizo baraka zitawapata. Faida ya tatu, Wafilipi 4:19. Andika tu Wafilipi 4:19. Riziki ya kimbinguni. Riziki ya kimbinguni. Kuna mambo ya kimbingu utaipata wakati unaweka agano lako kupitia sadaka. Kuna mtu alikuwa anatafuta Wafilipi? Ninapoendelea angalia Wafilipi Benaya. Faida nne ni uwepo na kibali cha Mungu. Uwepo na kibali. Presence. Uwepo na kibali cha Mungu. Hizo ndizo faida za agano kupitia sadaka. Jina la Bwana litukuzwe. Hebu Filipi 4:19 inasema nini?
Nasema hivi, naye Mungu wangu atawajaza nyinyi na kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo Kristo alipopeana agano, kuna vitu Mungu anavifanya kupitia agano ya damu iliyomwagika Kalvari. Kuna vitu tutazipata hata kama hatuna, kupitia Yesu Kristo tutazipata. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ndiyo agano ambalo tulibaki nalo. Mungu akusaidie kuwa mtu wa agano. Mwaka huu kuwa mtu wa agano. Tunapomaliza hizi siku zilisalia, hakikisha umekuwa mtu wa agano. Usiwe vile watu wanakuona. Watu wakuone vile wanakuona, lakini wewe ujue wewe ni wa agano. Jina la Bwana litukuzwe. Inuka kwa miguu zako. Natamani uwe mtu wa agano. Wanaotembea katika agano kupitia sadaka hufurahia baraka za agano. Watu wanaotembea katika agano kupitia sadaka za agano lazima watafurahia baraka za agano. Jina la Bwana litukuzwe. Swali ninakuacha nalo ni moja. Je, wewe ni mtu wa agano? Utatembea mwaka huu kupitia agano? Mimi ni ombi langu, dada yangu, mwaka huu usiende peke yako, tembea kupitia agano lako na Mungu. Weka agano na Mungu katika mwaka huu ya kwamba chochote unakifanya ni agano utapitia ndani. Anything you are doing, let the covenant of your sacrifice be with you. Nataka ufanye ombi hili mchana huu tunapotaka kuondoka. Ni ombi langu kamwambie Bwana, nisaidie nisiwahi kukunyima chochote. Chochote nitakachokipata ninapofanya agano. Najua huwezi elewa kwa sasa, lakini ni ombi langu, Mungu wa agano akusaidie. Kuna vitu vitakuwa vigumu bila kuelewa kufanya agano kupitia sadaka zako. Wakati unazuia kumtolea Mungu, wakati unazuia kuinua sadaka zako kwa ajili ya agano, kuna vitu unafungia katika maisha yako. Ni ombi langu, mwambie Bwana, kuanzia sasa utatembea katika agano lake. Kuanzia Januari mpaka Disemba utatembea kupitia agano lake. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nitatembea mwaka huu, nitaishi mwaka huu kupitia agano lako. Ninaweka agano na wewe ya kwamba mwaka huu Jehova ni wewe, nitatembea na wewe, sitakuacha mwaka huu, nitakaa na wewe mwaka huu, nitasema na wewe mwaka huu, nitakuwa na uhusiano na wewe mwaka huu. Sema na Mungu wako jioni hii ya kwamba mwaka huu uko katika Januari, si Mungu atembee na wewe mwaka wote hadi kufika Disemba. Mungu wa agano anauliza, ni wapi nitapata mtu wa agano atakayetembea na mimi mwaka wote? Mungu anataka kutembea na wewe mwaka huu, lakini anataka mtu wa agano, mtu aliyeweka agano na yeye, mtu aliyesimamisha agano na yeye, mtu aliyeweka agano na mahusiano yake na Mungu. Anasema huyo ndio mtu mimi ninataka. Ninatamani utembee na Mungu, wewe uwe mtu wa agano, wewe ni uwe mtu ambaye unapoenda mahali popote uwe umefungwa na agano na Mungu, ya kwamba hata shida zikitokea, hata maadui wanainue kusumbuka na wewe, agano linakulinda. Wewe ni mtu wa agano. Ambia tu Bwana akusaidie. Usiende vile familia yako inakujua, usiende venye watu wanakuona. Wacha watu wakuone vile wanakujua, lakini wewe uwe mtu wa agano. Wewe uwe mtu wa agano, usiwe mtu wa kawaida. Don't be a normal person.
Be a covenant person, kuwa mtu wa agano. Vile watu wanakuona wasikuone hivyo, wasielewe. Wakikuona watakuona venye wanakujua, lakini ndani mwako umejijua, umebadilisha historia yako ya kwamba wewe ni mtu wa agano. Kuanzia leo mimi ni mtu wa agano.